Si ninashukuru kwa nafasi hii ulionipa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona nitashindwa kuzungumza na unajua kwamba naweza kuzungumza, si kwamba mimi ni mwoga, naokoa muda. Viongozi wa kanisa wakiongozwa na wachungaji, mchungaji wangu Matayo, baba yetu pia mchungaji wa usharika wa Oldonyomurwak, baba yetu Ole Kisongo ambaye ni mshili wa East Africa, wakiongozana na katibu yake Malaigwanani wote, pamoja na Abasi ambaye ni mwenyekiti wa vijana wa wilaya ya Siha mstaafu pia, na wenye viti wote na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla, CCM hoye. Nataka niokoe muda, nataka niokoe muda, maana tunataka kula. Naomba wale waliotoka Boma Ng'ombe wasimame, niwape upendeleo wake, ongozwa na Nchau.
Bado hujasema.
Nchau hoye. Kata ya Boma hoye. Mama Sharafu safi. Mama Hawa safi. Mama mke wa Babu Idi safi. Niseme tu kitu kimoja, naomba tukae. Watu hawa wana upendo tena hali ya juu. Si mwenyekiti wa kijiji anamwalika diwani, anakuja kutoka Boma, anakuja diwani ni bosi wangu, si kweli? Alafu namwalika anakuja, alafu nampigia simu anakuja.
Bado hujasema.
Ni simu. Ndio maana nikasema kwamba nina kila sababu ya kutoa heshima kubwa kwao. Mke wangu, haleluya. Simama juu. Na njoo hapa mbele uonekane.
Eti mama vipi? Mama vipi? Eti mama vipi? Mama vipi? Eti wataweza kweli? Kushindana na
Ngere ngere, hebu piga makofi na vigelegele.
wataweza kweli?
Nataka niseme kwamba mseme kama sijaoa, baadaye ukaanza kunitumia message nimeoa. Sio kusababisha kesi huko nyumbani na sitaiweza, maana nitapeleka kwa Malaigwanani pia na viongozi wengine watanishughulikia. Nichukue muda. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu aliye mbinguni, yeye aliyenipa kuwa siku ya leo mahali hapa. Ninasema nina kila sababu ya kumshukuru huyu Mungu, maana ingekuwa si yeye hata leo siku ya leo singekuwepo mahali hapa. Lakini nina sababu kubwa ya kushukuru Wanadonyomurwa. Wanadonyomurwa mpo? Ningehitaji vigelegele basi. Sherehe hii ni ya Donyomurwa, ni ya Wanadonyomurwa, lakini wengine wa vijiji vingine ni waalikwa, lakini pia tunawapenda. Lakini nahitaji nyie mle kwanza, alafu baadaye wageni mtakula siku nyingine. CCM hoi. Nimesema nifanye hivi kwa sababu unajua watu wakakuheshimu waheshimu pia. Lakini pia kuna watu wamesema, diwani amesema kwamba wewe ni mtumwa, si mimi kiongozi. Unajua kiongozi na mtawala ni vitu viwili tofauti, si ndio? Sasa mimi ni mtumwa ambaye mimi ni kiongozi, si mtawala. Na mimi ni mtumwa na madeni kwenu. Na mnafahamu, si ndio? Ukiwa na kesi yako niletee, nitashughulikia kweli kweli. Ndio deni nalipa. Lakini nikasema leo hii ni siku ya kuwashukuru ninyi, na nyinyi pia mpe mtoto Mesha maua ambaye ni pesa. CCM hoye. Fomu wale watu wanajaza fomu ya chama na wewe umejiweza, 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 umejiweza chama. Nimejiweza, lakini inaweza ukafika mahali ukaishiwa. Lakini nyinyi mnanisupport leo, nitakuwa na heshima. Nina furaha kubwa. Ninawaahidi Wanadonyomurwa, sitarudi nyuma, nitafanya na Mungu anisaidie. Nimekula kiapo ya kuwatumikia nyinyi na nyinyi mkaniamini. Sio kwamba mimi ni mzuri sana kuliko watu wengine wote, lakini mmeniamini. Sio kwamba mimi ni bora sana kuliko watu wengine, lakini mmeniamini. Sijasoma sana, lakini nimesoma kidogo, na elimu ya kuzaliwa mimi ni hatari. Serikali ya kijiji yangu wastaafu, naomba punga namna hii. Na waheshimu, muda unitoshi. Simameni wastaafu, wale wastaafu wa serikali ya kijiji wastaafu. Wale wastaafu wa serikali ya kijiji. Simama juu basi, jiamini tu.
Huko Oldonyomurwa, na hii ardhi ya Oldonyomurwa ni Tanzania, ni Tanzania halali, hautishiwi na mtu. CCM hoye. Watu hawa wamefanya kazi nzuri sana na nina sababu ya kuwapongeza. Muda unaendelea kwenda na mambo mengi ya kuzungumza, lakini nitazungumza kwa haraka haraka. Nimesema kwamba nimeshatambulisha wote, si kweli? Kama sijakutambulisha bana, shauri yako, lakini bado nakupenda. Mzee wa kanisa ni Bahati au Joshua. Samahani, sorry. Joshua ananifanyia hivi, umenisahau. Sijakusahau. Serikali hii nilipoanza kuwa mwenyekiti wa kijiji sijawahi kuwa balozi hata wa nyumba kumi. Nimenyanyuka tu nikaingia kwenye kijiji. Nilipofika kule mimi ni mgeni Yongos, dume ambaye hajui jembe. Nikasema lazima ninyenyekee. Ukikuta watu wanatembea na tumbo, tembea na tumbo ili wapate, si ndio? Lakini nikawakuta wazee wenye busara, wakina Baba Baraka kule, wakina Mzee Samueli, wakina Mama Tina hapa, watu wengi. Nikaongoza miaka 5 kwa vizuri sana, si kweli? Utasema kwamba sikuwa kiongozi, lakini nikamkuta pia kiongozi wangu wa kitongoji ambaye ni Isaya Londi. Haya, alikuwa ananiambia nikienda hivi, ananiambia rudi kijana bana. Kwa hiyo alikuwa ananipiga mapembe mara nyingine, nikarudi nikawa bora, si kweli? Wapigeni makofi serikali iliyopita. Sasa niseme kwamba serikali hii iliyopita imefanya kazi kubwa. Serikali mpya ambayo imechaguliwa, mkifanya michezo mtamwagwa. Unaona watu walivyo wengi, mtamwagwa kweli.